Mafia tuna hoteli za kitalii ngapi?
Hoteli za kitalii zile za kitalii na za
Ziko kama 40 na kitu. Mfano tukiwahamasisha wale watu wa hoteli, wamiliki wa hoteli, badala ya kwenda kule hotelini kutumia vile visabuni vya Eva, si vya nini majina gani Esther, si Eva, tukaamua kutangaza wilaya yetu ya Mafia na soko letu la Mwani kwa kuwataka wale wanunue sabuni hizi na waziweke kule, watalii wakija, wageni wakija waogee sabuni za mwani, hapo inakaaje?
inawezekana mheshimiwa, na baadhi ya hoteli tayari zimeanza.
Na kamera nyingi.
Kwa hiyo sasa kaa nao waweze kuwaona kina mama hawa, ili kama kule wanapata kwa bei ya jumla kidogo, bei iko chini, wataongea na kina mama wanaweza wakafanya nini, wakawashushia bei, si ndio?
Sana.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ni agizo, chukua ukae nao, hizi sabuni zitumike kwenye mahoteli yetu ndani ya wilaya hii. Na kila mama wengine tuliofuatana, njooni, hii sabuni 500, kila mama anunue hapa moja moja. Wote tuliovaa sare, kila mmoja aje anunue. Ndio maana kuungishana. Hiyo buku hii 500. Kwa hiyo kama huna buku 500 hapa lazima uchukue moja.
Hizi hapa 1500 nazo za mwani.
Na vingine hizo hapo 1500. Yaani kila mama hapa achukue, sio mgeni rasmi. Kuna tabia mnamwachia mgeni rasmi tu ndo ananunua.
Hizi hapa
Unaweza kununua na uwezo wako.
Na nyinyi
1500,
Kuna mche 5,000.
kuna mche, kuna hizi, kuna hizi. Yaani walau ununue kitu. Mtendaji wa kata upo wa Kilindoni?
hizi hapa 1500.
Haya. Kina mama kila mmoja aje hapa. Na wengine pale. Mwingine kule. Yaani kila mama hapa, kila meza tuhakikishe kwamba tumeungisha. Tusitoke patupu. Hakikisha tunapoenda na wewe unaungisha. Tazama unachokiona tuungishe. Ndio maana kuinuana wanawake. Wanawake oye. Oye. Hii unachukua huko eh? Haya, huyu mama anaungisha hapa. Jamani kuna za 500 pia hatuwezi.
Naomba
Kama tutaangaliana. Mama na mpe maiki mama huyu hapa naye. Keshaanza kuuza, mambo mazuri.
Akili ishakwenda kwenye hela sasa.
Ushaenda kwenye hela, mambo mazuri, safi kabisa. Mafuta unaulizwa shilingi ngapi?
Haya hapa 4000, haya hapa 5000, haya hapa 3000 na haya hapa 2000.
Haya 4000. Mambo haya.
Haya mafuta yote ndio yametengenezwa na mwani pamoja na mafuta ya nazi.
Haya, hii nayo nini tena?
Haya, hii ni perfume, lakini huyu ni mjasiriamali ambaye alikuja naye katika kongamano hili. Kwa hiyo mjasiriamali.
Kwenye
Kwa hiyo tuliamua mafuta kuweka meza moja tu.
akuweka meza moja. Nikafikiri mmetengeneza huku.
Bado hatujapata utaalamu wa perfume. Tunaomba utaalamu zaidi.
Mtapata. Naomba tuendelee. Naomba tununue.
Sasa
Haya, hapa napo tuambie.
Mike, Mike, Mike.
Mpe maiki mama hapo. Naomba
Mtandio, kuna mikeka, kuna vikundi vyetu vya kina mama vya vikoba, tulikopeshwa pesa tukaanza mpaka mradi.
Ongeza sauti dada. Sogeza maiki, sogeza maiki.
Kwa kuna hizi gauni hapa, kuna mitandio, kuna kofia, kuna na mikeka.
Sogeza maiki.
ndio bei sasa unakuwa unataja.
Mtandio hapa 17,000, hii hapa 15, kofia 10,000, gauni hizi 5,000.
Na hivi ambavyo mmetengeneza nyinyi wenyewe.
Hivi hapa shilingi 20,000, na kikapu hiki hapa hiki shilingi 40,000.
Dada, sogeza maiki.
Hiki tumetumia mishale 45, hapa 30,000
Hii mkeka shilingi ngapi? Huu hapa
na huu 30.
ukubwa gani?
Ukubwa tunaangalia tu, tunakadiria,
Na huu ukubwa wake?
unafanana tu na huu.
Wote unafanana na huu. Haya. Hapa
Hapa kuna miswala shilingi 20,000. Kuna hii hapa wanaweza kaweka kwenye meza ya chakula, kaweka
sawa. Unaweka kwa ajili ya chakula, si ndio? Na huku
na vikapu na hivi
sasa kawa mbona hujalichora?
haraka haraka hivi.
Nichoree mimi hii hapa. Nichoree hiyo mimi.
Jina liandikweje?
Nyinyi wenyewe mnawekaje maji majina gani jamani?
Haya.
Eh? Jina zuri jamani la kumwekea bwana chakula.
Naomba nijitolee mimi kwenda kumchorea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kusuka anaweza.
Kusuka naweza.
Kusuka anaweza.
Naweza.
Anza kusuka lote ila kina mama atanichorea wao. Wewe suka lingine ushore.
Sawa.
Ulipanga jina gani? Jina gani uweke? Uandike. So sema chora, yaani unaandika jina, unachora jina gani?
Kuchora. Haraka haraka sasa hivi. Karibu bwana. Karibu bwana mezani. Hilo.
Chakula kipo tayari.
Karibu bwana mezani, chakula tayari. Okay. Hilo zuri pia.
Swala mkubwa kuswalia wawili hamna jamani.
Wapo.
Yaani ni swala midogo. Yaani huu mkubwa eh? Basi bora huu. Yaani kuswalia wawili. Huu hapa ni kunjia. Na hilo kawa. Sawa eh? Taweka nani? Ehe, na hapa wahamasisheni kina mama jamani. Hawa nimefuatana nao.
Hawa mama
Wanunue. Wavivu eh?
Wanasema eti mpaka shughuli ikiisha ndio
Atukirudi pale tutaangaliana kila mmoja abeba nini mkononi. Ehe.
Sisi ni akina mama ambao tumetokea katika kikundi cha vikoba cha Baraka ambacho tumedhaminiwa na WWF na tukaanzisha kikundi kidogo cha akina mama ambao tunajishughulisha na biashara ya samaki ambao tupo watu watano.
Ehe. Ehe. Mashallah.
Tunafanya shughuli zetu hizi kuanzia tangu 2020 mpaka leo hii tunaendelea na biashara ya samaki.
Ndio.
Tulikuwa hatuna ofisi, mpaka sasa hivi tuna ofisi, tumewezeshwa mafriza na WWF na mpaka sasa tunafanya biashara zetu muda wowote utapotaka biashara zetu tupo hewani, ikiwa saa 6, saa 7, saa 8, muda wote biashara inapatikana.
Unaitwa nani?
Naitwa Zafa Bakari Selemani.
Hali ya soko vipi?
Soko lipo vizuri, tunauza, haina shida yoyote, na tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha.
Nauza eh? Safi.
Akina mama wenzangu, tusiogope, tujiunge na vikundi ili tuwezeshwe.
Makofi kwao.
Uoga unaleta umaskini.
Sawa. Jamani, nimependa mama kachachuka eh? Mambo hayo. Hamjasema sasa hapo au mnauzaje au samaki kwa kina mama?
Au samaki tunauza kilo shilingi 10,000.
Maana kina mama hao ndio wakaa jikoni. Kilo 10,000 eh?
Usihangaike mboga, hata saa 6 ya usiku kama una mboga piga simu, tunakuletea ulipo tupo.
Sawa sawa. Mambo hayo. Mambo hayo umeona? Haya. Hodi.
Karibu. Sisi akina mama kikundi cha Neema tuna biashara ya samaki na pweza.
Ndio. Sawa pweza eh?
Pweza. Kikundi chetu tuko wanawake 6, tunajishughulisha na biashara ya samaki na pweza, na hata hivyo tumepata freezer kutoka WWF. Tunashukuru sana.
Makofi kwa WWF.
Samaki tunauza kilo 10,000.
Na pweza mnauzaje kilo?
Pweza tunauza kilo shilingi 10,000.
Kilo 10,000. Napatikana wapi?
Tunapatikana Kigamboni.
Kigamboni, mashallah. Haya, kina mama mpo?
Tupo.
Kina baba tupo?
Tupo.
Kuna soko la pweza hapa. Haya, hongereni sana.
Pweza.
Aya, asante sana.
Lakini soko zuri. Asante. Naenda.
Asante mheshimiwa, kwa tukitoka hapa huko kuna ingine, karibu tuungishe.
Ingia hapa ndani. Au niingie mimi?
Hodi. Karibu. Hapo sasa. Upo bibi? Nipo. Ehe.
Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ndio.
Mbele yako ni kikundi cha Njoo Uone Mafia. Kama bango letu linavyosema pale, tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo ususi, ushonaji, uchongaji wa papapotwe, ufinyanzi, utengenezaji wa mazulia, utengenezaji shilingi 5,000.
Hizi mnauzaje? 5,000.
5,000.
Hamjakipemba, hamjakiremba.
Hatujaishusha.
Eh? 5,000. Nachukua hivi.
Mazulia shilingi 20,000.
Haya, mimi hivi hapa vyote. Mazulia ni mazao haja. Wanakumbuka mambo yetu ya. Na kitu nimekiona huku chini. Hiki kimefanyaje?
Hicho wanapenda kama vikoi.
Kikoi. Nakiona shilingi ngapi? Nikikwambia nitengenezee kama hiki ndio vile sasa.
Nitakutengenezea, usipate shida. Nataka vingapi nitengenezee?
Hiki nachukua hiki hapa. Vizuri jamani, kina mama tuwaungishe. Eh? Na
Zulia.
lakini kuna mtu mmoja ana wajasiriamali wake Dar es Salaam huko, katafuta tenda, kapata, kachukua 10% yake, kaleta zao mama Mafia, sio Mafia.
Fujo mwanangu. Tunakuona wewe ujue mbele. Wewe
Umetengeneza nini? Hapana, umeona?
Basi tumedanganywa.
Mmedanganywa, uongo ulokomaa. Mimi habari zote ninazo.
Sahihi.
Mmeweka mabatiki ndio, lakini hawajatengeneza hao.
Mheshimiwa, ongea ongea, waambie.
Sasa maana ya kusapotiana ni nini?
Waambie.
Haya yametoka da, yameletwa. Na mpaka siku analetwa mimi na taarifa. Hivi kina mama ndio wametengeneza haya, sasa ingekuwa nao wamevaa. Wangeuza kwa bei ile. Hapa simuona uza 15,000. Wenyewe mmenunua shilingi ngapi? Sasa kweli mnashindwa kuwa support kina mama ambao wako hapa na anauza kwa bei 15,000, tumeshindwa kuwa support.
Tumelibeba mkuu.
Mna habari zenu?
Tutalifanyia kazi.
Kina mama oye! Kina mama safi. Magomba anakuona. Unamtetea nani? Una 10%?
Simtetei mtu. Naongea na huyo hapa, anambia anapigia yale anaziba.
Amwasaidii hawa.
Ni kweli mheshimiwa.
Nje ya utaratibu.
Kanifanya hivi mimi nilipoongea.
Tuna shughuli ya wanawake leo, afu vitenge tumetoa Dar es Salaam tena batiki ambazo wao kina mama wanaweza kutengeneza kweli?
Mheshimiwa, nimesema mimi kanibonyeza.
Eh?
Kanibonyeza niliposema ongea ongea mheshimiwa.
Anakubonyeza kwa sababu yeye ana 10%.
Kanibonyeza. Kanibonyeza mimi.
Magomba nitakutia vichwa.
Na mimi kaniambia atanipiga vichwa.
Na mimi nimwambia nitamtia vichwa mbele ya DC huyu jamaa.
Yaani sio vizuri. Siku nyingine kina mama tusapotiane.
Atakutia vichwa mbele ya DC.
Ehe.
Nini?
Tuambie mama hapa Papapotwe.
Kwa jina naitwa Hadija Hamisi Mkini, napatikana Msufini Mafia.
Ndio.
Ndio nashughulika na shughuli ya Papapotwe nikishirikiana na mzee Omari Kumba.
Ndio. Hizi shilingi ngapi?
Hiyo 5,000.
5,000. Kina mama wote tuna majumba na tuna milango tunafungulia. Hii ni nini? Key holder. Sasa niwaombeni sana tuwasapoti hapa. Sawa.
5,000. 5,000 kazi yake ni ngumu mama. Kwa hiyo Msufini.
Haya. Mimi nilishawaungishaga hawa. Tunakuja hapa.
Watoto.
Sogeni basi.
Ah, jamani.
Eh?
Uchongaji.
Ni nyinyi. Ndio uje waambie shilingi ngapi?
Hapa ni shilingi 5,000
Vitezo hujaleta. Hii mbona ameandika hapa 3,000 afu kimekreki. Hiki kimekreki.
Kwenye kuuza.
Mtuletee vyungu vizuri. Kina mama leo ndo siku yao.
Ndio.
Wangechukua hapa vyungu wakaenda kuwapikia waume zao hapa.
Ndio.
Ehe. Sasa vyungu ambao umevileta hivi hapa kama hiki kimeshaanza kufanya nini? Kupasuka.
Hiyo
Na huu ni kama mtungi eh? Wa kupandia maua. Umeona? Lakini mtuletee mboreshe, mtuletee vyungu ambavyo vile vizuri. Sawa eh? Na hata hili jiko kweli jamani, hili jiko tunaenda kupikia hapa.
Tunapikia chungu chake hicho.
Sasa hapa chakula yani labda cha watoto, manake mimi watoto wangu wananunulia vijiko vidogo vile na viflampeni vidogo, wanajifundisha kukanda ngano, kupika chapati. Labda hawa watoto. Sasa vya watu wazima viko wapi?
Mwachie na.
Viandaeni maonyesho yajayo hapa pasiwe na vitu vya aina hii. Tupate vyungu kweli, vyungu tununue hapa vyungu na mifuniko yake, tukakae tuwapikie waume zetu. Sawa eh? Asante.